Na wasalimu nyote watu wa Yamiri TV, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, natumaini kwamba mko salama. So leo tumebahatika kumpokea mgeni wetu ambaye iko mbele yetu, naamini kwamba atakwenda kujitambulisha kwa majina. Karibu.
Shalom shalom. Kwa majina wananiita mchambuzi. Mimi ni mchambuzi. Hilo linatosha tu.
Amina. Abarikiwa sana. So Leo tumekuita kwenye TV yetu, tuna maswali kadhaa ambayo tutakayokuuliza na tunaamini kwamba utakwenda kutujibu ipasavyo, kwa sababu kama jinsi jina lako tukitafsiri mchambuzi, maana mtu ambaye anachambua vitu, Si ndio hivyo?
Pia. Ndiyo. Kweli hiyo.
Yes. So nina maswali kama mawili aidha matatu ambayo tutakwenda kukuuliza kwa siku ya leo. Cha kwanza nitakwenda kwanza kukuuliza kuhusu swali mambo ya Kongo kutokana na contrat ambayo marais wawili ambaye ni Kagame na Tshisekedi walikwenda kusaini kule Marekani na nadhani kwamba vilipitikana kwenye ma TV yote, na naamini kwamba ulikwenda kuvifuatilia. So sijui wewe kivyako wewe unaweza ukazungumziaje kutokana na ile contract, yani jinsi wewe ulikwenda kuangalia wewe kama mchambuzi. Karibu sana.
Asante sana. Cha kwanza acha niwaambie watu wako wanatufuata ya kwamba lugha ya Kiswahili sio lugha yangu. Kiswahili kinanisumbua sana.
Lakini kinakufanana.
Hapana, ndio maana mara mingi tatumia Kiingereza ama Kifaransa, Ila tu cha maana ni ujumbe wafikirie.
No problem.
So kuhusu ile contrat ambapo rais wa Kongo na Rwanda walienda kusaini kule Marekani, nataka nijulishe watu ya kwamba iko tofauti sana na zingine contract ambapo waliwahi kusaini. Iko tofauti sana na iliyosinyiwa kule Doha, iko tofauti sana ile walisinyia pale kwa hapa Afrika kwa Lourenço, na iko tofauti sana na zile zote. Utofauti wake ndio nataka niwafafanulie, niwaonyeshe. Rais Kagame anajichukulia kama ni mtoto wa zile nchi za Marekani na Ulaya. Ndiyo maana muda wa kutesa Wakongomani, sio Wakongomani tu, pale anavitesa Wakongomani wa Afrika wote, anavichukulia kama haviwezi vikawa na feedback yoyote kwake binafsi, hata pia kwa Wanyarwanda, kwa sababu anajua wale ndio wamemtuma wa Marekani, zile nchi mbalimbali za Ulaya, wao ndio wanamtuma kufanya ambapo vyenyika nafanya vyote hapa Afrika. Si wote tunajua kama hii vita iko Kongo, Kagame ndiye ameianzisha. Ameianzisha akusema abakie au abakie na ruhusa wa kuwa anaingia ingia Kongo kuiba utajiri wa Wakongomani kama atakavyo. Watu wengi mnajua kwamba Kagame kuingia Kongo anasema naenda kutafuta wa FDLR wale wanasemekana kama wao ndio wamefanya genocide Rwanda mu 1994, ndio vile anasemaka, lakini kwa hii round aliingia Kongo akisema ya kwamba anakuja kutetea Wakongomani wanatumia lugha ya Kinyarwanda kwa sababu yeye alisema kwamba wako wanachukuliwa vibaya na Wakongomani. Sasa kwa hayo yeye ametambulisha kama iko Kongo kuwatetea, lakini sio venye tuliona Kagame kufika Kongo, alifika anaua Wakongomani, anaua kabisa vibaya. Ni sijui wengi mliwahi kuona mwezi wa Avril hii Human Rights Watch imetoa bulletin yake kusema ikionyesha kwamba Kagame iko anafanya genocide ya Wahutu kule Lubero. Hivi wengi mmewahi kuviona. Hii Human Rights Watch kutoa ile bulletin ya kuonesha ya kwamba Kagame iko anafanya genocide kwa Wakongomani wa Wahutu ni kitu cha kwanza naweza kusema cha muhimu kinachoonesha Wakongomani hata dunia mzima ya kwamba kile kitendo Human Rights Watch ilifanya Cha kuonesha kwamba Rwanda ndio iko inafanya genocide ya Wahutu wa Kongomani ni alama kubwa sana ambapo inaweza kupandisha moyo wa Wakongomani ya kwamba Kagame, Marekani iko inamutema kwa sababu tangu mwaka wa 1994 Kagame iko natesa Wakongomani, Marekani hasa pia hizi nchi mbalimbali za Ulaya walikuwa wakikaa kimya, lakini kwa muda huu tunaanza kuona Marekani, manchi za Ulaya wanaanza kusema juu ya Kagame, wako wanasema makosa ambapo Kagame iko anatenda hapa mu région yetu. So tukishatoka kwa hiyo kitendo Human Rights Watch ilifanya, tuone kidogo hii réunion ilipitikana hapa majuzi juzi ya ONU ambapo kumesemeka maneno makubwa sana tena mazito. Huyu ambassadeur alikuwa alireprésente Etats-Unis alisema maneno mazito sana juu ya Kagame. Cha kwanza alisema kama Kagame ndio mwenye iko anavunja sheria, iko anapita kinyume na vyenye walisaini kule Marekani. Cha pili akasema Marekani haitakubali Kagame azidi kutesa waraia wa Kongomani, hasa pia na zingine nchi mbalimbali. So kwa hiyo Marekani itatumia uwezo wake na vifaa vyake kusema wamshushe Kagame. Hii ndio maneno huyu ambassadeur alisema kule Marekani. Hata pia watu hawana tena hawaamini kama Marekani inaweza kutimiza venye iliahidi juu ya Kagame. Kwa maono yangu niko naona kwamba na Marekani haitokubali idharaulike gisi Kagame iko na idharau. Marekani haitakubali tena. Na isitoshe niko naona Tshisekedi hasa pia na huyu rais wetu wa Burundi Neva, kama Marekani hatavifanya, hawa wa rais wawili nina imani ya kwamba watajiunga na wako na zingine nchi mbalimbali ambapo zinawasapoti kusema wamnyamazishe huyu Kagame, kwa sababu muda wako ishapita. Miaka 30 iko anatesa watu hapa mwa hii région, naweza nikasema kama muda wake ulisha apita. Na isitoshe tuko tunaona na Tanzania na hii Angola wamesha julisha ya kwamba na wao wanataka wajiunge na Kongo kusema watawale wa raia wa Kongomani. So mimi nikichukulia hiyo maneno na hivyo vitendo, naweza nikasema ya kwamba Kagame ile ya kuvunja vile ambavyo alisaini kule Marekani ndio vinataka vimfikishe mwisho, ndio vinataka kabisa vivunje utawala wake kule Rwanda. Hata kama watu hatuko tunaamini hili, niko nasema kwa maono yangu, na naweza nikashuhudia kwamba Kagame kabisa iko mwisho wake.
Asante sana na naamini kwamba watu wa Yamiri TV wanakusikiliza vizuri zaidi na kuna maswali mengi sana naamini kwamba utakwenda kuyapokea jinsi yatakavyokuja kutokana na jinsi watakaofuatilia kutokana na hii contrat, kwa sababu watu wengi sana wako wanajiuliza inawezekanaje wamesha saini contrat afu unakia kutanisha kwamba vita ndo bado vinaendelea kuwaka moto sana.
Okay.
Na niko na nyingine swali moja ambayo niko nataka tu nikuulize na naomba kabisa uijibu wewe ambaye ni mchambuzi kabisa wa mambo. Wamesema kwamba kuna wazalendo wananchi wa Kongo ambao wanajiita wazalendo kule, ni kwamba wamepewa pesa wakapana mji wa Uvira ili waadui waingie.
Wa Uvira.
Sijui kwamba una uhakika wa hayo mambo ama ni aje?
Bo, hii mambo hii ni swala nzito sana. Kuna njia mbili nataka nijibie hili swali. Kwanza kusema hii M23 iingie mjini wa Uvira ilitokana na gisi serikali ya Burundi iliondosha majeshi lake kule. Na ile majeshi ya Burundi, hii serikali ya Burundi kuondosha majeshi lake kule ilitokana na ile contrat walisinye kule Marekani. Ilikuwa nasema kwamba nchi yoyote iko na majeshi Kongo wanapashwa zitosha kule mu masaha Mu 72 heures ndio wanapasha kuwa wameshaondosha majeshi wao. Burundi imewatosha, Rwanda ndio haikutosha wale. So hii ya kusema kama sasa wazalendo au majenerali wa mazalendo ndo wamekula hela ya M23 afu wanawasaidia kubana ile mwingine, inawezekana kwa sababu kuna wenye wamesema kwamba wamemwona huyu ndo nani huyu jenerali wa wazalendo Makanaki Kasimbira John yuko anatembelea mgari moja na hao wasi wa M23.
Mm. Yeah. Mm.
Hivi vimesemekana sana, hata tumeona video yake iko anasema kwamba ni uongo, hivi vimesemekana.
Ndiyo.
Na kingine kitu chenye mtu anaweza ukamatia kusema kwamba ni ukweli, hao ndio wameingiza wa M23. Tunazoea M23 wakifika sehemu fulani wanaingia Wanyarwanda ndio wanaonekana mbele, lakini hapa Uvira tunaanza kuona watu wako na mafigira ya Kikongomani, walikuwa wakichangia mafegi na wazalendo, lakini wakaja kugundua nyuma kwamba sio wazalendo, ni wa M23, na ikisemekana kwamba hawa wa general wa wazalendo wameshirikiana na huyu Chiviri alikuwa ni commandant des opérations hapa Uvira FARDC, wamepewa hawa wa M23 kuingia, wamepewa vazi za FARDC.
Mm. Ndiyo.
So hiyo sasa imesemekana na uhakika wametoa, sijui tu hawa majenero wa wazalendo tuseme kabumbu ni kabumbu iko kwao, wao ndio wanapaswa kunani kuonesha kwamba wako wanadanganyishiwa.
Mm.
Na kingine naweza nikasema huyu Kasimbira John ye mwenyewe alisema kwamba iko na wazalendo wengine kule Makobola, lakini tumesikia kwamba jana Makobola ilikuwa tombe imebaniwa na wasi wa M23 na walikuwa pale. So mtu akisema kwamba wako wanapanapana mingini hawezi akawa anajidanganya.
Mm.
Makobola walikuwemo juzi usiku, jana ikakamatiwa. Sasa mtu atakuja kubisha hiyo.
Mm. Okay, ni vizuri zaidi, maanake inaonekana ni kweli kwa sababu yasemayo yani yapo.
Lakini kuna kitu nataka niseme,
Yeah.
inawezekana na iko sasa haiwezekani.
Mm.
Lakini kama walikuwa zile franga, mtu anaweza akafikiri hili. Hebu hawa wa majenero wanapewa franga, wanalipwa na serikali ya Kongo.
Mm.
Wako karibu na walianza hivi vita mu 2021 kama sijidanganyi. 2021 wako na mafamilia hapo Kongo.
Ni zamani sana kabisa.
Familia zao zinapaswa kuishi. Ebu serikali ya Kongo inawalipa?
Mm.
Kama serikali ya Kongo haiwalipi, ifo irekebishe, na wengine wakipewa hiyo franga wataikula. Kwa sababu ni vizuri mtu kama yuko anajitolea nchi, nchi nayo ifanye yawezekanavyo familia yake ibakie inaishi vizuri.
Ndiyo.
Yeah.
Tumaini gani ambayo unaweza ukapatia watu wa ni wapi huku hapa Uvira, Goma, Bukavu? Je, kweli kuna bado uwezekano wa kusema kwamba mji inaweza karudia kwenye mikono ya serikali ya Kongo?
Vizuri sana. Hivi vita viko Kongo sio mara kwanza vinakuwa.
Kivipi? Mm. Kivipi sasa?
Hawa wavamizi wa Rwanda waliwahi kubana hata Baraka wakafika kule, lakini wakatoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hivi sasa cha kwanza ifo muaminie kwanza Marekani kama inaweza vyote. Marekani ndio ilimtuma Rwanda, ndio ilituma Rwanda pale Kongo.
Mm. Ndiyo.
Marekani ndio ilisababisha hivi vyote. Sasa hii Marekani ndio inaanza mtema Kagame, ndio kinaonesha kama Kagame ndio mtu mubaya.
Mm. Mm. Ndiyo.
Hii sasa naweza nikasema kwamba ni kitu cha kwanza chenye mtu anaweza akabania kusema kwamba hawa wavamizi watatoka maeneo mengine ambapo wameshavamia.
Ndiyo.
Kingine kitu naweza nikasema ni wazalendo. Wazalendo walisimama tena wako na nguvu, sio kusema wamefanya recruitment, hapana. Walisimama kwa kutaka kwao. Ni vitu wako wanafanya bimo ndani mwao. Na kingine tuaminie nchi ziko zinasaidia Kongo. Pako Burundi, tuisikia Tanzania na Angola wanataka waingie kusaidia.
Maana hizo nguvu zote zikishaingia Kongo, muda kidogo tu hii M23 itatoka. Itatoka kweli.
Oh, yani kwa hiyo tukuwe na tumaini kwamba kuna siku tutasikia kwamba amani imerejea tena, waasi wamerudi kwao.
Tena sio zamani, Sio zamani sana. Ifo mu sapoti Rais Tshisekedi. Rais Tshisekedi iko anapambana sana. Iko anapambana sana. Kuna FARDC niliwahi kuongea naye, kaniambia ase Tshisekedi wakati alifika ku pouvoir alikuwa hana jeshi hata moya officier, alikuwa hata hana député yoyote, lakini gisi aliweza hata akamaliza mandat ya kwanza na ya pili, gisi angali anapigana pigana, ni mwanaume, ni mtu mzima. Sasa wakongomani wanapaswa msapoti juu iko anafanya vitu vizuri sana kwa Kongo na wakongomani wote.
Mbona watu wanasema kwamba eti kwamba hivi vyote ambavyo waasi wako wanafanya ni kutokana jinsi kuna makubaliano ambao waliwezaga bana na yani ambao waliweza mpatia pouvoir, wakakubaliana mambo yao, ndo maana haiko nataka kupigana nao na waachia tu wapeleke mji, eti kwamba waliweza kubaliana watagawa mji, mambo kama vile, sijui kama ni kweli.
So hilo Ni swala kubwa sana kusema nilijibie, inaweza beba muda mrefu sana. Hebu nisaidie tumalizie hapa ili tuje tukalipangie ingine siku.
Manake tutarudia tena.
Yeah.
Asante sana, tunafurahi zaidi, tunafurahi kwa jinsi tulivyokuitisha umefika na tumepata yale ambayo watu wa Yamili TV walikuwa wanataka wasikie, na naamini kwamba utadondosha comment yako hapo hivyo, na tunakukaribia tena siku nyingine. Sasa hapa hivi hili neno hili swali tunaamini kwamba utarudi kuja kulijibu.
Nashukuru sana.
Asante, umebarikiwa sana.